Najaza ndani nafasi, amerudi Kogalo na amerudi na magoli. Mlinzi wakati Franco Odhiambo anaotanguliza Kogalo nyamnyam. Sirkal wanatangulia hapa. Franco Odhiambo, wakati Emmanuel Obala anasema alienda kurusha Enoch Morrison Blackstar, akaenda kucheza Franco Odhiambo, akaijaza ndani ya kamba zile. Wakati anaruka Brian Olango, mpira tayari ulikuwa umejaa kambani. Kichwa chake Franco Odhiambo. Amerudi Kogalo na amerudi na kufunga goli lake la kwenda kuchongwa naye Jackson Jwang, amekataa Shaibu, anayo Sharif Musa Ramadhan Sirengo, Jackson Jwang Mula inamimina ndani tena, nafasi nyingine Sylvester Wino. Ni siku ya walinzi hii leo, ni mabeki wanafunga magoli leo kwa faida ya Kogalo. Good. Sharif Musa alianza na Jackson Jwang, akaicheza cross Jwang alienda juu kabisa, high above sea level, juu yake Idrisu Shaibu na kujaza kitu kimiani. Kipa Brian Olango alisalia kuwa mpenzi mtazamaji tu, alitazama mpira ule kama V1s, ukajaa ndani ya kamba zile, ukashangiliwa na Sylvester naye. Imepotea kwa Enoch Morrison Blackstar. Mwendo sasa wa Sharif Musa Ramadhan Sirengo. Sharif amemtoka Stephen Boni Ronaldo. Sharif, itakuwa ni nini? Ni mkwaju wa penalty bila kupepesa kabisa. Josephine Wanjiku anaamuru ni mkwaju wa penalty. Stephen Boni Ronaldo yake Sharif Musa kumlemea Stephen Boni Ronaldo, alitumia mkono wake. Sharif Musa alikuwa ameondoka na mpira, mkono wa kulia ule ukaishia dhidi ya Brian Olango. Ebeneza 3-0 kwa Kogalo. Ebeneza, Ebeneza, what a joy to watch Ebeneza. Ebeneza Idukwao. Ametoa nyingine Ebeneza bwana, akipuliza baluni yake Ebeneza. Hii leo tena itatoka 3-0, 3-0, ameachia kasi yake Sharif Musa, lakini alitumia mkono pale Stephen Boni Ronaldo. Penalti maridadi kabisa amecheza Ebeneza Idukwao, amempeleka maeneo Nairobi West kipa Brian Olango akaishangilia kwa kuipuliza style yake mwenyewe anaijua. Ebeneza Idukwao, goli lake la 6 msimu huu.
Isa kwake jezi nambari 23 pale Levin, piga ngoma safi, mashabiki wanauliza. Kogalo wanatafuta nafasi, kumbuka ndicho nja wa Jomo, hatari ile, hatari. Gor Mahia wanatafuta goli, namna gani inakosa kuingia. Kogalo wanawinda winda magoli. Mwamamangu anarudi tena huko. Haya, hatari kwenye lango kule, cheka cheka cheka, namna Pen Samuel, futi sijui 8 na ngapi. Tena wanagia Kogalo, cheka na nyavu, cheka na nyavu, cheka na nyavu, cheka na nyavu, cheka na nyavu. Kogalo wanapata, wametafuta wakapata. Namna gani? Kapena anasema siachi nyuma, siachi. Goli moja kwa Kogalo, goli moja kwa Kogalo, anapata goli moja, anaweka timu yake mbele. Cheka na nyavu, Okolo Wannington, Kogalo tena, Kogalo serikali, Kogalo Kapena anapeana kule, lakini hakuna mtu wa kucheka na nyavu pale. Bande anaruka ruka, anasema balozi, unaona ngome inacheza Odhiambo.
Odhiambo Frank anapiga mpira mrefu huku. Haya, hatari, hatari, hatari! Haya, chonga ngoma kule, goalkeeper hatari kule, Origa anajaribu kuweka tena, wanapiga lakini ngoma inapigwa juu tena, kata kule, Origa anataka kuvamia sana huku, andi huko anachukua pale, Ebeneza anakunja namna gani? Cheka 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 na nyavu, cheka na nyavu, leta raha iliyoje! Analeta raha iliyoje hapa. Bao la pili kwa faida ya timu ya Kogalo, anaweka goli, bao alikata Ebeneza, Ebeneza alikata, Ebeneza alikata, akamwachia Odhiambo. Odhiambo akamwambia bwana, mimi naitwa Odhiambo.
Polo Chuoga anaileta nani kwake Mboya. Sharif Musa Sirengo Ramadhan kwa mara hii amesema siwezi nikakosa, ameniambia subirini kwanza. Kawaida yake somersault lazima, ilikuwa swala la muda tu. It was a matter of when and not how or where. Anakwenda tena kumwenzi patron wao Joey Raila Amolo Odinga. Sharif Musa Sirengo Ramadhan anafungua akaunti yake ya magoli msimu huu. Polo Chuoga alimimina ndani uzuri. Sharif Musa kwa sasa akasema hii sikosi, hii lazima ishie kwenye nyavu. Wanatangulia Gor Mahia kwa kupitia kwa kijana Sharif Musa Sirengo Ramadhan. Ameuanza vizuri msimu huu. Anaitaka Jerome Ben Stanley kwake Jerome Bryson Wangae. Sasa Jerome bado anayo, anatafuta wa kumpa sasa. Jerome Bryson Wangae, he took it on his own. Charles Okono ile anaonekana akisherehekea na wachezaji wanageuka kusherehekea akiwa anamwangalia bango la Joey, bango la El Patron, na Ben Stanley Omondi akampanguza kwanza, akageuka na kutizama. Oh, sifa zote zitamwendea Jerome Bryson Wangae. Pale pale alipotarajia kuwa ataileta cross, alimimina ndani mwenyewe. Walijisahau Slum Boys, greatness within. Stephen Rimba mwana uzoefu wa miaka 12 wa kupuliza kipenga.